Habarini wadau wangu. Niko hapa leo kuzungumzia kuhusu kinywaji kizuri sana cha COVID. Nimekuwa nikiwasisitiza mtumie COVID mara kwa mara kwa ajili ya afya zenu ziimarike. Utauliza COVID ni nini? COVID ni kinywaji ambacho kinatengenezwa kwa kuchemsha kwa pamoja malimao, pilipili, tangawizi, kitunguu maji na kitunguu swaumu. Hivyo vyote unavisaga kwa pamoja kwenye blender yako, kisha unachemsha kama chai na unakuwa unakunywa. Kwa siku tutakuwa unywe kikombe kimoja tu kwa siku na utapata faida lukuki. Kama unaandaa COVID kwa ajili ya familia yako, basi utatumia vitunguu swaumu nusu na robo, yani samani, nusu ya robo, yani kama ukipima ile robo kilo basi nusu yake. Utatumia vitunguu swaumu viwili, utatumia vitunguu maji vitano, utatumia malimao matano, na hayo malimao matano unaweka pamoja na maganda yake, lakini mbegu unaweza ukazitoa. Pilipili manga unaweka kijiko kile cha chai kimoja, alafu sasa unachemsha hivyo vitu kwa kutumia maji lita 3. Kumbuka hii sasa ni kwa ajili ya familia, kwamba ukishachemsha hiyo sasa utakuwa sasa unagaia familia, mathalan familia yenye watu watano, kila mmoja anaweza akapata kikombe chake na akatumia. Kumbuka kwa siku mara moja tu na unapata faida. Lakini sasa kama uko mwenyewe sasa unataka tu uandae COVID yako wewe mwenyewe ya kunywa hapo hapo, basi unaweza ukatumia tu kitunguu saumu vile vipunje vile unaweza ukaweka hata viwili vitatu. Unaweza ukaweka kitunguu maji, unaweza ukaweka kama ni kile kikubwa basi nusu, kama ni kile kidogo basi kizima. Kwa tangawizi unaweza ukaweka zile kale kamzizi kale, unaweza ukachagua tangawizi hata vipande viwili vitatu, ukaweka huko. Unaweza ukachagua kama limao kubwa moja vinatosha pamoja na maganda yake. Kama malimao ni madogo basi unaweza ukaweka malimao mawili pamoja na maganda yake. Utaratibu ni kawaida, unayaosha vizuri, unakatakata kama unavyokata vitu vingine, unakatia kwenye blender, unasaga. Ukishasaga unaweka kwenye maji yako, maji hata nusu lita, unaweza ukaweka maji nusu lita. Kisha unachemsha kama unavyochemsha chai ya kawaida. Baada ya kuchemka vizuri, inaweza kawa hata kwa dakika hata 10 hivi, inakuwa imechemka vizuri sana. Baada ya hapo sasa unaweza ukachuja kwenye chujio, au kama unaweza ukanywa hivyo hivyo, unaweza ukaendelea, lakini kama unaona haya machicha yatakusumbua, basi unaweza ukachuja na ukanywa. Kwa siku kikombe kimoja tu kile cha nusu lita kinatosha kabisa kabisa. Ndugu zanguni, hasa watu wa mjini, tumejisahau sana na tumeacha kutumia vitu vya asili, ndio maana tunapata magonjwa ya kila aina kila siku. Ndugu yangu, jenga desturi ya kunywa COVID kila siku na utapata faida kubwa sana kwenye magonjwa ya kifua, magonjwa ya kooni, magonjwa ya mafua, matatizo ya kupoteza kumbukumbu, kufikiri vizuri, matatizo ya kichwa, matatizo ya misuli, mifupa, mishipa ya fahamu, mishipa ya damu, matatizo ya mgongo, matatizo ya mfumo wa mkojo, Matatizo ya miguu yatakaa vizuri. COVID pia inasaidia sana kuimarisha nguvu za kiume, nguvu za kike, mishipa ya uzazi kufunguka vizuri, mishipa ya damu kwenye njia ya uume pia kufanya kazi vizuri. Na kufanya hivyo pia basi mwanaume ataweza kusimama vizuri, ataweza kuwa na hamu vizuri, hautakojoa kojoa haraka hovyo, na utakuwa na hamu ya kutosha kwa mkeo. Kadhalika pia kwa mwanamke pia atakuwa na hamu ya kutosha kwa mumewe. Lakini pia ubora wa mayai ya uzazi, ubora wa mbegu za kiume, shahawa pia zitaimarika kama unakunywa COVID mara kwa mara. Ndugu zanguni, kinywaji cha COVID kinasaidia sana kwenye mambo mengi sana. Na ili usaidike, tumia COVID mara kwa mara. Kumbuka kwamba tunasema utumie COVID ili upate virutubisho vyote kila siku, mwili uimarike, na sio kusubiri mpaka una tatizo ndo uanze kunywa COVID. Tumia COVID mara kwa mara kila siku na itaweza kukusaidia kwenye mambo mengi sana, hata ambayo hukutarajia. Matatizo ya uzito, matatizo ya kisukari, matatizo ya pressure, kila kitu kitaweza kukaa sawa kama ukizingatia matumizi ya mambo hayo ambayo nimeyasema. Ndugu zanguni, watu wa kijijini wanatumia sana vitu kama COVID, na ni vitu ambavyo wanatumia kila siku. Ndio maana watu wa vijijini uwezo ukamsikia na kwambia hana nguvu za kiume, uwezo ukamsikia na kwambia matatizo mengine ya uzazi, ya kichwa, kifua na kadhalika. Kwa sababu wanakula sana hivyo vitu kila, ndio desturi yao. Na sisi huku mjini pia iwe ndio desturi yetu kwenye masuala kama haya. Ndugu zanguni, wale wenye vidonda vya tumbo, wale wenye tatizo la GERD, wale wenye tatizo la asidi nyingi tumboni hawashauriwi kutumia hii COVID. Hii COVID watakunywa pale ambapo tatizo lao la tumboni, tatizo la asidi, tatizo la gesi, tatizo la vidonda vya tumbo vikishatibiwa vizuri na ikathibitika kwamba mtu umepona, basi unaweza ukaanza kunywa COVID vizuri kabisa. Kwa hiyo ndugu zanguni, zingatieni haya, na kama kuna watu unawafahamu wasambazie ujumbe huu, utawasaidia sana sana sana, na utapata baraka kwa Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.